Your Excellency, mimi nimerudia mara mingi, hii community yetu umetupatia heshima. Tarehe 1 mimi na governor tunaenda kufungua ile misikiti kubwa katika hii province huko Takaba, na wewe ndio ulikuwa mwanzilishi, wewe ndio ulijenga pesa yako, the only leader who is not a Muslim who on a daily basis contributes to the welfare and the development of the Islamic religion katika historia ya Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Tulikuona kwa TV ukiwa Kisumu ukipeana 20 million Jamia Mosque ya Kisumu. We were not with you as leaders because you are committed to us as a friend, as a brother. Wacha barabara mpaka unatusaidia kujenga misikiti na madarasa. Reer Mandera si fiican dhegeysa. Soomaali waxay tiri waddadii habeen laga dhumo maalintii yaa la doontaa soomaho. Ninkan sharafteenna iyo qiimaheenna iyo jiritaankeenna ayaa loo dilayaa. Governor ninkaa rabtiin doorta, senator ninkaa rabtiin doorta, MP ninkaa rabtiin doorta, women rep ninkaa rabtiin doorta, MCA ninkaa rabtiin doorta, laakiin markii la dhiga sanduuqii William Ruto, waxaan rabaa hooyooyinka inaga kuura ridiine, ani MP baa ahaan jire, William Ruto sanduuqiisa inuu buuxsamo. Warkaa mii dhacay mise warkaa waa loox kale ni akhrinaya? Horta William Ruto waa allaasa, allaaska aan maqlo. Allaaska waxaa iskale William Ruto. Your Excellency, nimesema wakupigia hiyo ululation. Your Excellency, ya pili, don't lose focus. Walikudhulumu, walikunyanyasa, wakakufanyia kila madharau ukiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wanafikiri na wanaota ati wanaweza kukudharau tena na kukutukana na kukukejeli ukiwa rais na amiri jeshi mkuu wa Kenya. You insulted, you humiliated, you disrespected President William Ruto when he was the deputy president. If you think you can disrespect, if you think you can humiliate, if you think you can disrespect the institution of the presidency, from Mandera tunakuambia Kenya iko na makabila 40 na sisi wa Kenya tutasimama. Nilikuwa Bungoma last week, watu wa Western Kenya wameniambia hawakuona maendeleo ambayo wanaona under your leadership. Ulikuwa Kisii, uko Mandera leo. The next election will be a contest between tribalists and those who believe Kenya belongs to them alone, and against President William Ruto, who wants to leave a legacy that every community from El Molo to the largest, every county, however small or big, every community and every religion will be recognized as citizens of our country. So, Your Excellency, sisi tuko hapa viongozi, we will stand with you. Na watu wetu wakataka kura. Daro.